Bado tuko hapa uwanja wa Taifa katika tamasha ile la Serengeti Festival. Tumekutana bwana na ZANTO pamoja na Binti Kiziwi. Mambo vipi brother?
Poa poa, niambie.
Freshi kama kawa
Nashukuru Mungu tuko njema kabisa.
za kitambo,
Ah, fresh alhamdulillah, sio mbaya.
drama nyingi mzee, matukio kibao.
Hamna kawaida. Hamna kawaida tu.
Ah, brother.
Si anaweza akatukuta kwa sababu si unajua sisi tunaangaliwa na watu wengi, kwa hiyo matukio huenda akawa ni sehemu ya maisha yetu ya.
Okay, unazungumzaje kwenye tamasha hili la Serengeti Festival Music ambayo limeandaliwa na serikali? Kwako wewe unaonaje hii ni impact kwa serikali au imekuwaje?
Kwangu ni jambo kubwa kwa sababu sidhani kama hii fursa pia imewafikia watu wengi. Huenda kuna wengine bado hawakupata mwaliko, lakini mimi kuweza kuonekana pia katika hii issue nasema ni jambo kubwa kwangu na ni sehemu nzuri pia ya kunisafishia njia, kwa sababu huenda kuna watu ambao walikuwa wategemea kuniona kwa msimu huu, lakini kupitia hii tamasha wataweza kuniona. Kwa hiyo jambo zuri kwangu ya.
Okay, kwa serikali unaona wamechelewa kuandaa hiki kitu au ndo wakati mwafaka?
Wakati mwafaka kwa sababu tukiangalia nchi ilipotokea, wakati pengine Magufuli anaichukua nchi, alikuwa na viunzi vingi anapaswa kuvitambuka, ikiwepo mazingira ya ufisadi, sio vitu design kama hizo. Ilikuwa ni ongwe ngumu kwake, lakini aliweza kufight. Sasa ilikuwa swala la kusema anaweza kujiingiza katika issue zingine tofauti, ilhali tayari kuna mikakati ya kuanza kuijenga nchi kwanza. Sidhani kama ingekuwa ni rahisi upande wake, lakini amesafisha. Wakati huu ni wakati sasa watu kula matunda, kwa hiyo tukiburudika design kama hizi tuko sawa tu.
Okay, hii ni kitu ambacho kimeanza kufanyika kwa mara ya kwanza mwaka huu. Kwa hiyo kwa namna ambavyo wanasema kwamba ni tukio ambalo litakuwa linaendelea kila mwaka. Kwa kama msanii, hii kitu kwako inaweza kuongezea kufika mbali zaidi?
Ya, ni sehemu nzuri pia kwa sababu nilikaa na miongoni mwa watu wa wizara, miongoni mwa pointi ambazo walizungumzia kuhusiana na hili swala ni walisema kuna watu ambao pengine wakati huu hawafanyi show kabisa kulingana na majina yao kuwa wameshuka, lakini hii show haitobagua watu wa design hizo, kumaanisha kwamba kuna watu ambao wengine hata kama wako chini wanaweza kuibuliwa wakaja kusimama juu waonekane. Kwa hiyo katika kuonekana kuna mengi, huenda kuna wengine wakapata support kutokea hapo. Kwa hiyo na mimi tamasha inaweza kufungua vitu vingi tofauti ya.
Okay, kulikuwa kuna drama nyingi bwana mtandaoni blaza bwana, kuhusiana na wewe pamoja na Wastara. Hebu niambie kwanza, maana kwa sijaelewa unajua.
Da. Mimi sisemi kama zilikuwa drama. Ilikuwa ni sehemu ya Max, ilikuwa ni changamoto ambazo zimejitokeza katika njia ya maisha yangu. Kwa hiyo ilikuwa sina nafasi ya kuziepuka kwa sababu tayari na umaarufu. Kwa sababu huenda visa kama hivyo vinatokea kwa watu wengine, lakini kwa sababu sio maarufu havifahamiki, lakini kwangu kwa sababu ni maarufu ndio maana imeweza kufahamika. Kwa hiyo nachukulia kwamba ilikuwa ni sehemu ya changamoto katika maisha yangu. Sichukulii kwamba bwana ilikuwa ni matukio kama labda ni ya makusudi labda au vitu ambavyo labda nilikuwa navipanga paka design kama hizo ya.
Kiki labda ili kupush mziki wako.
Hapana, sikuwa na lengo hilo kwa sababu mimi nilihit kwa ngoma kali na nafasi ya kuhit tena kwa ngoma kali sio kiki.
Okay, hebu ongea mashabiki wako ambao wanakuangalia kupitia Macho Online TV kwamba una ngoma mpya ambazo zinakuja au vipi?
Tayari nimeshaachia project ya kwanza msimu huu wa mwisho wa mwaka inaitwa Sumbaridi, lakini pia siku chache zijazo huenda nikaanza sasa rasmi ile bumper to bumper, back to back. Hii ndio plan ambayo niko nayo.
Okay, na umeamua kufanya na Binti Kiziwi. Umerudisha majeshi zamani eh.
Huenda ikawa haina maana hiyo. Sisi ni wageni waalikwa na tumekuja kwa ajili ya hili tamasha. Kwa hiyo tumekuja kuitikia wito, ni hivyo tu.
Mambo vipi?
Poa mzima.
Poa poa za siku bwana.
Sinaambie.
Pole kwanza kwa matatizo yote ambayo yalikukuta.
Nishapoa, ndo mipango ya Mungu.
Okay, unajisikiaje kurudi Tanzania?
Jisikia furaha kuonana na familia yangu, kurudi nchini kwangu. Niko poa.
Okay, kuna drama basi inaendelea bwana kuhusiana na bwana huyu mkubwa. Bwana huyu mkubwa na nani Wastara. Wewe ulisikia hizo drama?
Yaani nilizisikia na nikafanya interview nadhani moja sijui. Nilizisikia, nilisikia hayo malalamiko ya kuchukua mpenzi wa mtu. ZANTO mshikaji wangu. Tulikuwa mke na mume tukaachana kitambo. Sisi ni washikaji.
Kwa sababu mbaki kwa washikaji.
Jamani, kuna usaiba kweli hapa?
Kabisa. Yaani wifi asinionee wifi kabisa, wifi. Awe na uhuru kabisa.
Mbona nimesikia kama mnaishi pamoja sasa hivi?
Eh?
Mnaishi pamoja sasa hivi?
Ina hapana.
Wadau wanasema
Chunguza.
wanakataa jamani, mpenzi mtazamaji wa Macho Online TV, wanakataa kwamba waishi pamoja, lakini nimesikia kwamba wanakaa nyumba moja na wamesharudiana, wamerudisha majeshi.
Hayo yako wewe.
Okay, unajisikiaje kwenda kwenye tamasha hili la Serengeti Festival?
Najisikia vizuri kwa sababu toka nimerudi nyumbani ndo leo wana Z Anto wamekuja kunifuta, kunitoa matongo wanasema. Najisikia furaha, nimeona watu wengi ambao najuana nao. Yeah, nimependa.
Okay, kwa wao naamini kwamba serikali imechelewa au imewahi kufanya hichi kitu?
Ime?
Imechelewa kufanya hichi kitu kwa sababu serikali iko kwa muda mrefu na hiki kitu labda kingefanyika enzi hizo ambazo Z Anto anatoka.
No, labda vilikuwa vinatokea kwa sababu mimi sikuwa nyumbani muda mrefu kama miaka 8 hivi. Kwa hiyo lakini labda vilikuwa vinatokea, lakini kwa mimi ndo nimekuja leo.
Okay, hebu waambie mashabiki kwamba wewe na Z Anto kweli ni wapenzi marafiki. Hebu rudie kwa mstari mkubwa sababu itakuwa ni hashtag ujue.
Hapana, mimi na Z Anto washikaji. Hatuna chochote kinachoendelea kati yetu. Tunashirikiana kwenye kazi kama hivyo, tunasapotiana basi.
Okay, thanks for your time.
You are welcome.
Poa poa.